Serikali saa hii tunaenda kufanya budget, kupitisha budget, na tunapitisha na mambo ya finance bill, na tumesikia watu wengi sana wakilalamika mambo ya finance bill. Tuko na mambo tatu. Serikali iliyoenda ilichimba shimo. Serikali imekuja imeanza kujiuliza, hii shimo nitaendelea kuchimba ama nijaribu kuziba hii shimo? Kuziba hiyo shimo ni kazi ngumu, na tungependa wananchi wa Kenya tukubaliane ya kwamba kuziba hiyo shimo ni kazi ngumu, lazima tufunge mshipi. Na ningependa niambie raia, wale watu ambao serikali wanaiona wako na nguvu ya kutoa taxes ama kulipa taxes, ndio serikali inawatarget. Kuanzia mimi mjumbe ambaye nina earn milioni 1, mimi ndio napigwa hiyo taxes, na mimi sitaki kulalamika kwa sababu mimi nikikatwa taxes ndio raia apate barabara, ndio raia apate hospitali, ndio raia apate maji. Iko makosa? Kwa hivyo raia, tunataka nyinyi muunge sisi mkono tukatwe. Wale waajiriwa wote ambao unaona wamekaa kwa hema, nyinyi mmekaa kwa hema? Si wao ndio wamekaa kwa hema? Hawa ndio tuna target kulipa taxes. Nyinyi raia hamujakaa kwa hema, hakuna mtu anakata taxes kwako, hakuna mtu anakata ushuru kwako. Ukisikia wakilalamika, ujue ni kwa sababu wanataka kulinda ushuru yao wasikatwe. Lakini nyinyi raia hatukati ushuru kutoka kwenu, hakuna kitu tunataka kutaka kwenu. Nyinyi muende mashambani mlime, mulete mahindi tununue, lakini ushuru tunakata kwa hawa mabwenyenye ambao wamekaa juu ya hema na wanakunywa maji wakati mnakaa hapo. Na hiyo pesa tunahitaji kutengeneza barabara, na zingine tunahitaji kutengeneza manyumba, na manyumba lazima watu wetu wapate manyumba mazuri. Kwa hivyo raia wa Loita, nataka niseme shukrani sana, tuko na nyinyi wakati tuko na sherehe Dikirr in the next celebration. Nyinyi karibuni mkuje huko, alafu tusherekee pamoja.
Hii jambo imezusha mambo mengi sana, hasa kupitia watu wa upinzani. Nataka kuambia watu wetu wa upinzani, Kenya hii ni yetu sisi wote, na tunapozungumzia mambo ya finance bill, mnajua mahali mlipeleka taifa hili la Kenya miaka zilizopita. Mahali sasa tuko kwa sababu yenu. Na ukiona serikali yetu ikiongozwa na William Ruto, rais wetu amesema tutaziba aje hiyo shimo kubwa ambayo mmechimba. Na jambo ni kuhakikisha kwamba watu wamelipa taxes ili watu waweze kujenga taifa hili la Kenya. Kwa hivyo tunasema hivi, pesa ambayo mnasikia 35%, hii pesa inadaiwa sisi watu ambao tunapata pesa zaidi ya 500,000. Tumesema finance bill iko sawa na sisi tutapitisha kama wabunge wa serikali, kwa sababu tutasimama na rais wetu, tutasimama na Rigathi Gachagua naibu wake, ili tuweze kujenga taifa letu la Kenya. Umesikia Mheshimiwa Kitila akiomba nyumba Ngong. Mheshimiwa Ngong, unajua kwamba tusipopata taxes, je, hizo nyumba zitajengwa na nini? Ngong ni chairman wa hizo nyumba, lakini ni mpaka tupate taxes ili nyumba hizo ziweze kujengwa na watu wetu waweze kuishi vizuri.
Watu wengi sana wamekuwa na maswali, wanafikiria hii maneno ambayo ya kukata watu 3% itakuwa ni ya kufanya nini. Nataka niwaambie kwamba mimi sasa nimekuwa converted kwamba hiyo pesa is very safe. Ni kama tu vile tunakatwanga pesa ya NHIF. Ukiandikwa kazi tu wanaanza kukata NHIF 1,800. Hiyo pesa inaenda kutibu wewe wakati wewe ni mgonjwa, na pia inatibu watu wengine wote. Kwa hivyo hata hii pesa ambayo serikali inataka kukata kidogo tu, ambayo ni mandatory for civil servants, ni kwamba hiyo pesa itaenda kwa kikapu ya kujenga affordable housing. Nataka pia niwaambie kwamba serikali iko na mpango ya kujenga 250,000 houses across the country. Na every constituency, once the budget is over, hiyo appropriation bill ikipita, hiyo budget ikipita, serikali inataka kujenga manyumba in every constituency, itakuwa inajenga 200 houses. Kwa hivyo nataka kuuliza waheshimiwa MPs washikane na DCCs wahakikishe kwamba wametafuta shamba, ndio freebie ikipigwa at least vijana tuweze kufaidika na huyu mradi wa affordable housing. Affordable housing itasaidia sisi tukiwa wakaaji, hizo nyumba zitajengwa hapa, wale ambao watanunua hizo nyumba watakuwa watu wa hapa, na pia wale ambao wanatafuta kazi Wale ambao wamegraduate from TVETs, mafundi pia watafaidika na hata materials, pata hiyo materials locally. Wale ambao wako na hardwares watakuwa able kuuza building materials kwa hiyo mradi. Kwa hivyo serikali iko na hiyo mpango, kwa sababu mara nyingi wale ambao wanajiweza wamekuwa wanakaa kwa nyumba mzuri, wale ambao wako chini wameendelea kukaa kwa slums, na nchi haiwezi kuendelea kama kila mahali ni slum, kila mahali mtu anajenga vile anataka. Nyumba zimejengwa na sisi wenyewe tumefaidika na hiyo mradi. Na pia nichukue nafasi niseme hivi